Nachojaribu kukisema Ana ni kwamba tangu siku ya kwanza nilipokuona pale dirisha la Farmers hospitali nilijua wewe ni mke wangu.
Ah, una shida.
Eh.
Lakini kuhusiana na Dr. Ans.
Hapana, hapana, sio Dr. Hans, haihusiani kabisa na Dr. Hans. Hii ni shida yangu mwenyewe binafsi, kama hautojali, na pia iko ndani ya uwezo wako kabisa.
Ii, kaka David, usiniambie umeanza kumchiti mkeo.
Nini? We, yaani kwa nini unaongea hivyo? Eh? Kwa nini?
Shemu wangu mie huyo. Vipi? Nilijua utakuja kesho.
Sasa kwa nini nije kesho? Hmm? Mimi nilipoona tu zile meseji zako nikaona kwamba una shida na nikaangalia kwamba shamaliza kazi zangu, nikaona tu nikupitie tuje tukae kama hapa tuongee kidogo.
Nashukuru sana Shemu kwa kunijali. Yaani nilivyotoka najiona kama likia vile.
Sasa Zabibu, unajua muda unakwenda na mimi nataka nirudi nyumbani. Niambie, ulikuwa na shida gani?
Shida yangu sina hela matumizi, alafu naogopa kuwa mzigo kwa wenzangu.
Zabibu, umefanya jambo jema sana kuniambia, na mimi binafsi sipendi shemeji yangu uwe na matatizo, hasa uwe na vishida vidogo vidogo hivi. Sitaki kabisa kusikia hivyo. Kwa umefanya jambo la maana sana, sawa eh? Niangalie hapo kidogo. Inafikiri zitakupa tabu kidogo, ngoja.
Mama, tatizo nini tena? Dokta,
Huyu mama ninamfahamu.
Hata mimi namfahamu, na mara ya mwisho alikuwa yupo na binti yake, sijui atakuwa wapi.
Kuwa wapi hatuwezi kujua. Sijui tufanyeje, lakini mwe kwenye listi ya wagonjwa ambao watapewa vipimo kesho asubuhi.
Sawa, haina shida.
Fanya hivyo tafadhali. Haya sasa.
Mke wangu, bado hujalala tu mpaka muda huu?
Nilikuwa nakusubiri wewe mume wangu.
Unanisubiri mimi, lakini nilikuwa najua ni muda gani nitarudi.
Na ndio maana niko macho mpaka muda huu. Hivi mume wangu, ni safari gani ambazo unaenda ambazo hazina muda maalum? Eh? Huoni kama unanipa mawazo? Huoni kama unanifanya nijiulize maswali mengi sana?
Nakushinda. Karibuni.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba.
Haya, mwanao huyu hapo. Umeshafika nyumbani, si ndio?
Asante.
Haya. Yuko salama mwanao.
Sawa. Sasa mbona ukai? Weka hata baraka mwanangu.
Mama, nimechelewa sana. Tutaonana hata kesho.
Kwa hiyo umlete hata mgeni kuja kusalimia vibaya hivyo. Umekuja na mgeni umemwacha nje? Kamlete mwenzako aje asalimie, aijue familia yako. Maisha yenyewe ndo haya haya kakaangu. Kwa mlete, kuonana ndo huku huku. We mlete tu aje amwone bi mkubwa. Lakini kama umekuja na mgeni, kwani usimlete aje kutusalimia?
Nimekuuliza swali naona umenikalia kimya. Sasa unataka niamini kwamba umenipuuza, umenidharau au unaona ni ujinga tu kunijibu?
Zambe mke wangu, palipo na amani na utulivu, usitaki kuleta mambo ya zahama. Sawa? Mimi nimekaa kimya nikiwa na maana nzuri tu. Haba nikwambie nitajirekebisha na nitabadilisha tabia yangu. Umeelewa? Kwa sababu kukaa kimya pia kuna jibu.
Sasa mimi ni malaika ambaye naweza nikajua mawazo yako au mimi ni malaika ambaye naweza nikajua unachokifikiria? Mtu anapouliza swali anatarajia kujibiwa.
Basi mke wangu, nimekuelewa. Nitajirekebisha hii tabia, sitokuwa nayo tena. Endapo nitakuwa nimerudi nyumbani sitokuwa natoka tena. Sawa? Na nitafanya hivyo. Nimekuahidi.
Sawa.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Unafurahi sana.
Sio kila siku kunisema mimi Natasha. Oh, sijui nimebeba mimba nyumbani, sijui nini. Nilitaka uone tabia za watoto wako wote ndo kama hizo.
Sio kama tulikuwa tunakusimanga. Sisi nia yetu upate katika uwe na upate kitu kizuri au kitu chema. Hatuko na maana mbaya.
Ndo maana nimetaka sasa uone na tabia za wanako. Haya.
Karibu.
Umeona? Mgeni wetu ndo huyo, kaja kujua familia. Japo alikuwa hataki kumtambulisha vizuri, nadhani wewe atakutambulisha vizuri kushinda alivyonitambulisha mimi. Huenda mimi aliniona ni poyoyo.
Hebu chunga mdomo wako. Acha kuongea ongea maneno mbele ya wageni bwana.
Mama, mwache ongee. Mimi ninavyojua sio yeye, hayo maneno sio ya kwake. Pengine hilo tumbo hilo ndo linamsababisha ongee hivyo. Mama huyo anaitwa Judith, ni mdogo wake Silvia.
Ni familia moja. Karibu sana.
Asante, shikamoo mama.
Marhaba, habari za nyumbani?
Salama.
Karibu.
Asante.
Sasa mama. Mimi ngoja niende Sky. Maana nimechelewa sana, muda ushaenda.
Sawa, lakini umemleta mgeni usiku, sijui itakuwaje.
Mama, hamna shida. Nitajitahidi siku nyingine nitakuja mapema.
Sawa, nifurahi kusikia hivyo.
Aya, basi mbaki salama mama, eh?
Aya.
Aya.
Msalimie Silvia.
Sawa.
Aya.
Kwaherini.
Haya, bye.
Haya, karibu kwetu.
Asante.
Ndo hapa.
Unataka kuniambia familia yenu ndio wacheshi kiasi hicho?
Ndo alivyo. Wewe umeonaje?
Yaani natamani kuwa kwenye familia kama yenu. Yaani I'm boy. Muda mfupi tu nimetamani kuendelea kuwepo.
Anyway, utawazoea tu. Wenzetu basi tuwahi.
So tunaenda nyumbani, right?
Exactly.
Wewe unadhani kwa muda huu dada Silvia atakuwa amepika chakula kweli?
Yaani hilo swali lako jibu lake ni sawasawa na kutumia kalamu yenye wino mzito sana.
Okay. So kwa nini tusipite sehemu then tuchukue takeaway tupeleke nyumbani?
It's fine.
Okay.
Kuna shida. Lakini kusema eti Silvia kapika, ndoto hiyo.
Kabisa.
Hivi huyu kweli ndugu yake Silvia huyu? Mbona siku ya harusi sikumuona?
Ndio nilikuwa nataka umuone mwanao uliokuwa unadhania ni malaika. Umeona sasa eh? Mimi kanitambulisha ni shemeji yake. Wewe kwa kumwangalia yule binti alivyo mrembo ni shemeji yake kweli?
Haya, mlikutana wapi?
Sisi kuna sehemu huko tulikuwepo. Tumetoka, kaniambia oh, kuna mtu naweza kumpitia, tunaweza ukaenda ukanisindikiza. Mimi nikamwambia fresh, hamna shida. Tumefika hapo ofisini ndo anatoka huyo binti. Nikamwambia ndugu yangu, akaniambia ni shemeji yake. Sasa mimi nifanyeje? Akaniona sina akili, yani mimi kichwa changu kimejaa makamasi. Kwa hiyo nikaona fresh.
Lakini sasa kama mwenyewe amekueleza hivyo, basi wewe lichukulie hivyo hivyo, usifikirie vinginevyo. Ya kwako mwenyewe hajaisha. Usizushe mengine, umenielewa? Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Hilo ndo tatizo lako. Nikiongea mimi, nikikwambia kitu unaniona kama mbea vile nimekuja kumsemea eh? Ila kama yeye sasa angekuwa anakuja kuniongelea mimi bila hata evidence ungemwamini, si ndio eh?
Kimewaka. Tutu.
Binafsi sina cha kusema. Nakupongeza sana. Kwa sababu obviously ujio wako ofisini kuna mambo mengi sana yamebadilika. Hongera sana.
Asante, tegemea mengi mazuri.
Really? Nilijua tu. Yaani mpaka sasa hivi hajapiga simu. Sio kawaida yake. Sorry. Hello?
Unaweza ukaniambia mpaka dakika hii uko wapi?
Sasa, yani badala ya kuniuliza kwanza nimeshindaje, naendeleaje, wewe unaanza na lawama tu mke wangu. Why?
Kwa hiyo unataka nikuulize hivyo kwa sababu tayari umeshaendelea majibu ya kunijibu eh? Ndio maana nataka nikuulize. Devin, nisikilize. Nakupa dakika zisizidi 5 uwe tayari uko hapa nyumbani. Yaani mtu mzima anakuwa kama mtoto bwana. Yaani hakuna jambo unamwambia akalifanya.
Excuse me.
Are you okay?
Yeah, I'm good.
If you say so.
Hello Mr. Davis. Kuna mahali ulikuwa unakwenda? Nilitaka kuongea na wewe. Kama hutajali unaweza kuongozana na sisi.
Nataka
Nini kutoka kwako? Kuwa mtulivu na mimi nitakuwa mstaarabu kwako.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Sasa tunafanyaje? Unaanza kuingia wewe au?
Why? Na wakati tumekuja pamoja.
Lakini wewe ulisema hutaki dada yako ajue kama tunafanya kazi ofisi moja.
Sawa. Lakini mbona jibu ni simple hapo. Umekutana na mimi, nilikuwa natoka kwenye mambo yangu. Kanipa lift. Simple. Unataka kufanya nini?
Si nienda kufungua geti ili tuingie.
Yeye akiwa anafanya nini humo ndani wakati wewe unatoka kazini? Yaani yeye ni kulala 24/7. Hana msaada wowote na wewe. Hivi kwa nini unapenda kumpa kichwa mkeo akutawale namna hii, Shem?
Judith, mimi nafanya hivyo kuepusha shari. Unajua mimi sipendi matatizo. Sawa, lakini hata wewe pia ulisema upendi dadako ajue kama tuko pamoja, si ndio?
Fine. Unataka kujua kwa nini nilisema vile? Nilikuwa nataka nipime akili yako nafanya kazi au vipi. Au labda kama yeye atagundua kitu chochote. Lakini nimegundua mkeo ni mjinga na asijua kumlinda mumeo. Sasa kuanzia leo naomba ubadilike. Piga honi tutaingia pamoja. Sasa unapiga kwa uoga. Piga honi asikie, ainuke aje afungue. Aya, huyo hapo amekufa. Embu acha kumuelekeza huyu mwanamke basi. Shikamoo dada.
Yaani kumbe mimi nahangaika na huu mgeti, wewe uko kwenye gari. Kulikuwa na haja gani mimi kupigiwa au nije kufungua geti wakati wewe uko ndani ya gari? Unanitizama tu nahangaika na geti. Wewe, sinaongea na wewe.
Hey, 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 hey. Come. Ugomvi wa nini tena sasa hivi usiku? Eh?
Niache nimfundishe adabu mdogo wangu.
Ah, no, no, no.
Nakuuliza wewe.
Kwani umeniuliza swali kwamba unahitaji jibu? Umeongea clear statement, nimekuelewa. Aya, nini unataka cha ziada? Eh?
Hayo maneno Judy, unaongea na mimi? Unanijibu mimi hivyo?
Tena nyumbani kwangu. Unaniongelesha mimi hivyo?
Mke wangu.
Hey! Mr. David, haya hayakuhusu.
Mbona unapenda ugomvi kila wakati?
Ah ah! Hii ni kati yangu mimi na mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu, nina haki ya kufanya chochote. Niache nifundishe adabu. Haiwezi kuniongelea mimi upumbavu nyumbani kwangu. Yaani wewe unaniongelea mimi shombo nyumbani kwangu? Nyumbani kwangu unaniongelea mimi shombo. Tena mbele ya mume wangu. Wewe unajikuta
Hey, yeah, no, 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 no. No, it's fine.
Try me. Try me, Sylvia. The devil needs just to sleep and not dead. Kuanzia leo, hiyo mara yako ya kwanza na ya mwisho kunigusa mimi humu ndani. And don't you ever, ever touch me next time. Excuse me.
Ayo maneno unaongea na mimi? Unaongea na mimi au unaongea na mtu mwingine?
Who else? It's you, Sylvia Girls. Then
Unakumbuka kama mimi ni dada yako?
your sister. Dada my foot. Anakitafuta cho kwa kukitaja, basi wewe akistahili. Na siku zote sifa umfuata mwenye sifa. Na kama unahitaji kuheshimiwa, basi anza kwa kumheshimu mumeo. Na kuanzia leo, iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kunipazia sauti yako humu ndani. Otherwise, good night.
She is my sister, ni dada yangu.
Sawa.
Nilikuwa naomba kama unaweza kumweka katika orodha ya watu ambao wanatakiwa kuajiriwa kwa ajili ya usafi.
Samahani mama. Kwani nini hapa kinaendelea? Kwa sababu sielewi, naona tu.
Ni vyema tukaongozana ofisini. Utaenda kujua huko huko kila kitu.
Kwa hiyo wewe umekosea pakubwa sana.
Sasa mzee wangu, mimi hata kama nimekosea mwanao, kulikuwa kuna haja gani ya wewe mzee wangu kwenda kugombana na baba mkwe wangu mimi tena barabarani? Kweli?
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda yawa.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo,